Madereva tunatambua kwamba sasa ni mwisho wa mwaka, tunaenda kumalizia na kupokea mwaka mpya. Kuna mambo mawili ambayo ningependa kuwakumbusha. Sasa hivi tuna ongezeko kubwa la abiria. Ongezeko la abiria kuwa wengi isiwe chanzo cha kuwamaliza barabarani kwa sababu ya ajali. Madereva tunajisahau, chanzo kikuu cha ajali za barabarani katika nchi yetu bado kinaendelea kuonekana ni mwendo kasi. Hivyo niwatake madereva, kwa yote ile, unapoendesha chombo cha moto fuata sheria. Kuna wengine sasa wanachezea hata mifumo ya kufuatilia mwendo kasi VTS. Tukikubaini ya kwamba umechezea mfumo huo, hutaendesha tena barabarani kwa sababu leseni yako tutaifungia. Hata sasa Jeshi la Polisi, Kikosi cha usalama barabarani, tumejipanga nchi nzima, tukikubaini hapo hapo leseni yako, na ndio itakuwa mwisho wa kuendesha chombo cha moto tena. Kwa hiyo tuache mzaha, tuache kujaribu mauti, tuache tabia hiyo, ni mbaya. Tuache mwendo kasi, tembea, fata sheria. Kuna baadhi ya madereva kwa sababu VTS inasoma 80, hata kwenye 50 wanafunika 80. Niwaambie madereva, hayo yote tumeshawaambia, tumeshajipanga, tunaijua miji ya kwamba wewe utakapokanyaga eneo linalotaka spidi ya 50, kuna zebra, kuna nini, yote tukikubaini huna leseni, tutakufungia, tutakuondoa barabarani kwa sababu ya ukiukaji wa sheria za barabarani. Ni lazima tuhakikishe kwamba mwaka huu tunaumaliza salama na tunaupokea mwaka mpya salama.
Mpango kazi wa ngazi ya mkoa, magari ya doria yako barabarani, kwa maana yale highway patrol yanapishana, kila ukipita hatua kadhaa unakutana na askari. Sasa askari wataendelea kuwepo, na hii ni sio mpango kazi wa mchana, ni usiku, na mvua inanyesha, jua linawaka, tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza na kuhakikisha Watanzania wanasafiri salama kutoka ili jiji kuelekea nje ya mkoa wetu pia.